Pata. Huh?
MCAs walijaza.
Zi. Yeah.
Hey.
Danny P.
Ni zoom hao. Acha kuja ajiongele.
Hata ni wachache.
Ngoja niongee na media kidogo. I have a message for the media. In outside the camera. Msiniweke hiyo ati ni news. I'm also authorized to speak to the media. I'm passing some good news for you people.
Sawa sawa sio.
Tunataka msikize media. Nimetumwa nitaka kujua nyinyi mnataka kwa wapi. Si ni sawa? I'm allowing some of you. Ni sawa? I've been given the names. So, kidogo, listen, let me finish.
The name.
Wapi yule? Allow me to finish, please. Allow me to finish, please. Allow me to finish. Wapi yule?
My name is Nicholas Nzioka, Leader of Majority, Machakos County Assembly. Today we are shocked that we were exercising our constitutional mandate of attending the proceedings or plenary of the House. Unfortunately, we have found security personnel who have indicated to us that there is an order from the Speaker of the Assembly to the effect that 9 members of the county assemblies have been barred for 8 weeks or 8 sittings from attending the plenary. She has unilaterally decided to send us away, but what we are saying is the people who send us here, they did send us here to be their representative, and we are going to ensure that we follow the law in exercising the mandate that the people gave us. So we are asking her to stop these dictatorial tendencies and allow all the MCAs who are sent, who are elected and those nominated to attend plenary session. We are going also to pursue everything illegal that she has done in the courts. We'll be asking the courts to look at the matters because we know she has not followed our standing orders and the Constitution of Kenya.
Mi naitwa Felix Ngui. Mi ni MCA wa Katangi Ward. Sasa mimi nimekuja, nimeingia mbunge asubuhi kama kawaida around saa 3. Kuingia mbunge nikaingia ndani, alafu nikarudi hapa kwa parking, kukakaa kidogo, nikaona Sergeant at Arms anaitwa Kiptum amekuja akaniambia amepewa orders na speaker, sifai kuwa kwa mbunge siku ya leo. Nikamuuliza kuna any communication ilifanywa nisikuwe kwa mbunge, akaniambia yeye ako na orders na sifai kuwa kwa mbunge. Akaniambia nikatoke, nikamwambia mimi sitatoka because I came here to represent my people. Sasa ndio akaita Sergeant at Arms wengine watano, wakanichapa, wakanibeba juu juu, wakanitoa nje. Wakakuja wakanifinya mguu hapa, wakaniumiza mguu kwa gate, wakinitoa na wakararua nguo zangu zote kabisa. So mimi nasema hakuna communication ilifanywa ya kuwa sisi tusikue mbunge siku ya leo. What is happening